Akizungumza na Shajara ya Redio Jangwani kwa njia ya simu, mbunge wa Moyale Profesa Guyo Wako Jaldesa amethibitisha kuwa ni kweli kuna baadhi ya wanafunzi katika eneo bunge lake wanaopewa hadi shilingi 100,000 fedha za basari ya CDF. Mtunga sheria huyo ametaja kuwa hilo limeafikiwa kati yake na kamati ya CDF katika eneo bunge hilo, ambapo kwa pamoja walikubali kuwafadhili wanafunzi wanaofanya kozi na ambazo wanahisi ni muhimu mno katika jamii ya Moyale kwa ujumla. Wanaonufaika na kiwango hicho cha fedha ni wanafunzi ambao hawana ufadhili wowote na wanasomea kozi za ualimu, udaktari au matabibu, kozi za engineering na sheria. Profesa Wako ametaja kwamba hilo linalenga kuwapa motisha wanafunzi katika eneo hilo kusomea kozi hizo na vilevile kutia bidii masomoni.
Kuna courses ya university ile tunapeana priority over any other course kulingana na mahitaji yetu ya kijamii as far as watu wa Moyale wanahusika. Kwa mfano, wale wanafunzi wanafanya medicine, wale wanafanya education na wale wanafanya engineering and law, ndio wale walipewa 100,000 and they are self-sponsored. Unajua kuna vitu mtu anafanya na you don't feel shy to say about it. I want doctors in my constituency. I want engineers and lawyers and teachers more than any other course, and to motivate other students wafanye kazi because medicine, engineering, law are the highest grades required at the university. And if somebody has had the courage and confidence to do that thing, I cannot take him the same as watoto ya TVET. Medicine per year wanalipisha 500,000. So have I even paid them anything? Kama ningekuwa na uwezo hata ningewalipia pesa yote because at the end of the day watarudi kuhudumia nani? Wananchi.
Aidha, Profesa Wako ametaja kwamba kama eneo bunge wanalenga kutatua kero la ukosefu wa walimu, madaktari, mainjinia na hata wanasheria, kero na ambalo anasema kwamba kwa kipindi kirefu limeathiri eneo bunge hilo.
Ukiangalia saa hii Marsabit tuko na specialist wangapi? Hakuna. Ukiangalia Kalacha Hospital, Sololo Mission Hospital, how many doctors are there? Shule yetu yote tuko na upungufu wa walimu, na if I don't encourage people to do education, then what am I doing? Kila wakati tunaendelea kutegemea watoto from other parts of the country wakuja watufundishia watoto wetu, na sisi wenyewe yetu wasomi hiyo course. So that's my reasoning, simple. Sawa, wale wanakuwa kwa regular course ya serikali wanapata the same 15 20, but self sponsored. Unataka mtoto amesoma 4 years, 5 years alafu drop out. Mtu akiniambia there is more important course than this one ama equally important, so tuongeze kwa hiyo list, nitasikiza. Hiyo karatasi watu wanazungusha, nitawaambia wazungushe, inaonyesha watoto wamepewa pesa bila ubaguzi. Kwa ajili ukiangalia hiyo majina inaonyesha watoto kutoka kabila tofauti tofauti katika jamii ya Moyale.
Amesema kwamba hilo limewezeshwa pia na kuongezwa kwa mgao wa fedha unaoelekezwa kuwafadhili wanafunzi CDF kutoka shilingi milioni 21 miaka ya awali hadi shilingi milioni 55 mwaka huu, huku idadi ya wanaonufaika na mradi huo ikiongezeka maradufu.
Almost 4,000 wale wanasoma Moyale constituency schools, about 1,500 ama 600 wale wanasoma secondary schools outside Moyale constituency. And me, I want to give priority to the schools in my constituency because I want to develop my own schools. Na hiyo sisikii haya. And over 1,300 universities and colleges. That total is well over 6,000 students wamepata. Nimeambia watoto wetu warudi shule zetu ya Moyale. Okay? Na wakirudi shule, hiyo shule inataka vitabu, inataka walimu, inataka electricity, inataka any social amenities ile shule yote inataka. Ndio watoto wetu waweze kushindana na watoto ya mahali ingine yote Kenya hii. Ndio wakuwe nyumbani and they feel much at home. Na hiyo pesa tunapata inarudi kwa jamii.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.